Wananchi wa kijiji cha Mpingi kilichopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamesema kukosekana kwa umeme katika kijiji hicho kumesababisha fursa nyingi za kiuchumi kupotea kwa wananchi hao, ambao mahitaji ya umeme katika kijiji hicho ni makubwa. Na katika kuondoa changamoto hiyo, serikali kupitia wakala wa nishati vijijini REA wamewasha umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji hicho. Wakiongea wakati wa uwashaji umeme kwa mara ya kwanza katika kijiji hicho uliofanywa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga, wananchi wa kijiji cha Mpingi kilichopo halmashauri ya wilaya ya Songea mkoani Ruvuma wamesema kukosekana kwa umeme kumesababisha fursa nyingi za kiuchumi kupotea kwa wananchi wa kijiji hicho, lakini sasa wanaamini umeme uliowashwa na naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Judith Kapinga utaenda kuondoa changamoto hiyo.
Kwa jumla tumeupokea kwa furaha kubwa sana, yaani tunafurahi sababu hatukutegemea. Na kwa kweli changamoto kubwa, kwanza kuni tunamaliza kwenda wamama mapolini huko maugomvi. Sasa unajua mama akaenda polini kukata kuni salama achukua muda mrefu, lakini kwa hili naamini kwamba mwisho wa siku tutakuwa hata kuni hatukati wala pengine mikaa hii tutapumzika, tukawa tunatumia mishati tu ya umeme. Umefika umeme huu, kwa mimi naamini kwamba tutanufaika, kwa sababu ilikuwa hata vijana labda ajira hizi za vijana hizi kuchomea chomea vitu fulani mpaka waende mjini, lakini leo pengine tulikuwa tunafanya hapa hapa, sio mpaka waende mjini. Hilo ni ajira kubwa tena kwa vijana, itatuongezea kidogo kipato kwa upande wa vijana baada ya kuzurura zurura.
Ujio wa umeme kwa kijiji chetu cha Mpingi tumeupokea vizuri sana. Utatanua wigo wa biashara zetu. Ijapo kutoka hapa kwenda mjini ni mbali, lakini sasa unapokuja hivi umeme itakuwa ni rahisi zaidi. Akina mama tutakuwa wajasiriamali wazuri, tutabuni biashara mbalimbali zinazotumia umeme, tutakuwa na mashine za kusaga za umeme, tutanunua mafriji, tutagandisha barafu, tutauza, tutapata kipato, tutawakizi na familia yetu kwa ujumla. Changamoto tulizokuwa nazo kabla ya hapo, tulikuwa tunasaga kwenye mashine ya mafuta, huwa saa nyingine unga unachafuka, unakuwa mweusi, wateja wanalalamika, kama wenye mashine wanasema mashine yako sio nzuri kutokana na mafuta, dizeli ipo juu, hata faida watu walikuwa hawapati. Manake hata kuchomea vitu tulikuwa naenda kuchomea mjini. Kikiharibika pale kitu kidogo lazima upande pikipiki ukachomea mjini. Na kutoka hapa mpaka kwenda mjini pikipiki kwa sasa dereva boda anakuambia shilingi 7,000 kwenda na kurudi 14,000, wakati kitu cha kuchomea ni shilingi 2,000.
Mkoa wa Ruvuma ni moja mikoa ambayo inaongoza kwa uzalishaji wa mazao ya chakula, na katika uandaji wa mashamba wakulima wanatumia moto ambao unaharibu miundombinu ya umeme. Na huyu hapa ni mtaalamu wa mpamba katibu tawala wa wilaya ya Songea, amewataka wakulima kuwa makini wakati wa uandaji wa mashamba yao.
Kumekuwepo pia ukatikaji wa umeme. Ukatikaji wa umeme ambao umefanywa na baadhi ya wananchi wetu wanapoandaa mashamba, wamekuwa wakichoma moto maeneo. Wanapochoma moto maeneo yao, wanapoandaa mashamba, Mheshimiwa Naibu Waziri, mashamba yale yanapochoma moto, nguzo nazo zimepita katika maeneo yale. Kwa hiyo nguzo zinaungua, kwa hiyo umeme unakatika. Lakini hilo katika serikali yetu na katika ngazi ya wilaya tumeanza kulifanyia kazi kwa kufanya mikutano ya hadhara, kwa kuongea na waandishi wa habari katika vyombo vyetu vilivyopo katika mkoa wetu wa Ruvuma, ili kuweza kuwaelimisha wananchi kwamba hatuwezi kuendelea na uharibifu wa mazingira, lakini hatuwezi kuendelea kuchoma moto ambao unaendelea kusababisha uharibifu wa miundombinu yetu ya umeme. Hilo Mheshimiwa Naibu Waziri tumelifanya, na hayo mambo mawili Mheshimiwa Waziri tumeyafanya.
Dhamira ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha vijiji vyote nchini 12,318 vinapata umeme, na mpaka sasa vimebakia vijiji 151, huku mkoa wa Ruvuma ukiwa umebakiza vijiji viwili tu ambavyo havina umeme, kama anavyoeleza Mheshimiwa Judith Kapinga, naibu waziri wa nishati.
Mkoa wa Ruvuma ulikuwa hakuna vijiji vingi sana ambavyo vilikuwa vina umeme, lakini leo tunavyozungumza vimebaki vijiji viwili tu katika mkoa mzima, na naambiwa ndani ya mwezi huu tutafunga kabisa swala la umeme katika mkoa wa Ruvuma, yaani vijiji vyote vitakuwa vimefikishiwa na tumebakisha viwili tu. Ilikuwa ni dhamira ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha vijiji vyote Tanzania 12,318 vinapata umeme, na kupitia mradi huu tumebakisha chini ya vijiji 151. Yaani tunaenda kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme kwa Tanzania nzima.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Endenda na hii ni Toka Zamani TV.